Na mtazamaji, hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu awamu hii. Naam, hatimaye naibu rais Rigathi Gachagua amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa swala la pombe ama unywaji wa pombe katika eneo la Mlima Kenya limekuwa donda zuku katika eneo hilo, na naibu rais amefunguka na kuweka wazi kwamba yule ambaye alianzisha unywaji wa pombe eneo la Mlima Kenya na kuweza kusambaza pombe eneo la Mlima Kenya ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akisema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuruhusu pombe ikaweza kupelekwa eneo la Mlima Kenya ambapo walevi wengi wanatoka eneo hilo, na akisema kwamba kwa sasa wanajaribu kila wawezalo kuweza kupiga vita pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba sasa hata wanaume kuweza kushiriki tendo la mapenzi na wake zao inakuwa ni vigumu, kisa na maana wamekunywa pombe na pombe imeweza kuharibu na inakuwa vigumu kwao kuweza kushiriki hata tendo la mapenzi ama mapenzi na wake zao kutokana na unywaji wa pombe. Na amefunga kwamba idadi kubwa ama idadi ndogo ya watoto imeweza kushuhudiwa eneo hilo kutokana na kile ambacho amesema kwamba ni unywaji wa pombe. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba unywaji wa pombe haramu ndiyo imeweza kusababisha wakazi wa Mlima Kenya kuwa ama wanaume kuweza kushindwa kuweza kutekeleza majukumu yao ya kifamilia? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.